Tuombe. Ee Yesu, ulitaka kujitoa mwenyewe kwa mateso makali hata kufa msalabani, tupatie tufikiri vema ukuu wa mapendo yako yasiyo na mipaka, tupate kupenda na kufuata wewe uliye mchungaji mwema mwenye kutoa uzima wake kwa ajili ya kondoo, naishi na kutawala milele na milele. Amen.
Umekosa nini, ee Yesu, kustakiwa bure kwa Pilato, mwenye kustahili hukumu? Si wewe, si wewe lakini sisi. Tufuate njia ya msalaba, tuifuate mpaka Kalvario. Tusimame pale bila haya, msalaba, msalaba uponya roho.
Tunakuabudu wewe Yesu Kristu na tunakusifu.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Pilato aliwaambia kundi la watu, "Je, mwataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?" Maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa wivu. Hao lakini wakachochea kundi la watu waombe awafungulie zaidi Baraba. Pilato akasema tena akawauliza, "Basi mnataka nimfanyeje huyu mnayemwita mfalme wa Wayahudi?" Nao wakalia tena, "Msulubishe." Pilato akawaambia, "Basi amefanya uovu gani?" Wakazidi kulia, "Msulubishe." Naye Pilato akitaka kuwatuliza kundi la watu, akawafungulia Baraba, akaamuru Yesu apigwe mijeledi, akamtoa ili asulubiwe.
Tuombe. Ee Yesu, wewe mtenda dhambi, lakini ulizunguka popote ukiwatendea watu mema, na japo hiyo watu wa taifa lako walikutupa na kukusulubisha na kuomba mtu mwovu afunguliwe. Tunakuomba tufanyizie tukumbuke siku zote mema yako, tutupe tena kwa kutenda dhambi, lakini tuwe waaminifu kwako mpaka kufa, na ishi na kutawala milele na milele. Amen.
Yesu alipa madhambi yetu.
Kituo cha pili. Yesu anapokea msalaba. Tunakuabudu we Yesu Kristu na tunakusifu.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Kituo cha pili. Akibeba msalaba wake yeye mwenyewe, Yesu atokako mji kwenda mahali panapoitwa Fupa la Kichwa, kwa Kiebrania Golgotha.
Kweli yeye amechukua mateso yetu, amejitwika huzuni zetu. Nasi tulimzania ameadhibishwa, amepigwa na Mungu, ameshushwa. Sisi sote tulikuwa tunatangatanga kama kondoo, kila mmoja akifuata njia yake mwenyewe. Naye Bwana amemwangushia yeye maovu yetu sisi sote.
Tuombe. Ee Yesu, ulisema hakuna mtu anayenitwalia uzima wangu ila mimi nautoa kwa kutaka kwangu mwenyewe. Kwa mapendo hayo makuu ulipokea msalaba wako na kuchukua mpaka Golgotha. Tunakuomba tutie nguvu ya kuchukua magumu na mateso yetu bila kunungunika na kufuata mfano wako uliyetaka kuteswa kwa ajili yetu, unayeishi na kutawala milele na milele. Amen.
Uturumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Ona muumba mbingu na nchi, yupo chini, mzigo wamwelemea. Na mtu kiumbe chake kwa ukali, ampiga bila huruma. Nifuata
Kituo cha tano. Simoni anamsaidia Yesu kuchukua msalaba wake. Tunakuabudu Yesu Kristu na tunakusifu.
Kwa sababu umekomboa dunia.
Mtu akitaka kuwa mfuasi wangu, ajikatae mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, tena anifuate. Kwani mtu anayetaka kuokoa uzima wake ataupoteza, lakini mwenye kupoteza uzima wake kwa ajili yangu, yeye atauokoa. Yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote akijipoteza mwenyewe au kujitia hasara? Kwani mtu anayeona haya juu yangu na juu ya maneno yangu, juu ya mtu huyu Mwana wa mtu ataona haya atakapokuja katika utukufu wake.
Tuombe. Ee Yesu, ulitaka Simoni wa Kirene auchukue msalaba wako nyuma yako. Unatuita na sisi wafuasi wako tujitwike msalaba wetu kila siku na kushirikia mateso yako. Tunaomba kwa kuwa sisi watu dhaifu hatuwezi kitu bila wewe, tupatie siku zote msaada wa neema yako ili tuwe hodari katika kushika mapenzi yako na kupendeza katika matendo yetu yote, unaishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya kutubu.
Mungu wangu, natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nimekosea. Wewe mwema kuliko vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, Na msaada wa neema yako sitajikosa tena.
Uturumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Yesu alisema kwenu nyinyi wa mama, mfanane na Veronika, wakunifuata, wakunifuata, aje anifate twende, ajibebeshe msalaba, wakunifuata, wakunifuata, aje anifate twende, ajibebeshe msalaba. Yesu alisema kwenu nyinyi wa mama, mfanane na Veronika, wakunifuata, wakunifuata, aje anifate twende, ajibebeshe msalaba. Wamwelemea na mtu kiumbe chake kwa ukali ampiga huruma.
Kituo cha tatu. Yesu anaanguka chini ya msalaba. Tunakuabudu Yesu Kristu na tunakusifu.
Kwa sababu mtakatifu.
Yeye ameumizwa kwa ajili ya dhambi zetu, amepondwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotuletea amani ilimpa, na kwa vidonda vyake sisi tumepona.
Tuombe. Ee Yesu, uliona msalaba wako ni mzito hata ukaanguka chini yake, lakini ulisimama tena na kujitwika msalaba wako kwa nguvu ya mapendo yako. Tunakuomba utuhurumie sisi tunaposhikwa na magumu mazito, tutie nguvu ya kuyavumilia kwa mapendo, tupate kuungana nawe katika kazi ya kuwakomboa watu unayeishi na kutawala milele na milele. Amen.
Uturumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Uko njiani, e Maria, waonaje hali ya mwana wako? Ni damu tupu na vidonda, machozi, machozi ya mfumbaya, salaba, salaba uponya roho, tumfuate njia ya msalaba, tuifuate mpaka Kalvario, tusimame pale bila haya, salaba, salaba uponya roho, tufuate njia ya msalaba, tuifuate mpaka
Nne. Yesu anakutana na mamaye. Tunakuabudu we Yesu Kristu na tunakusifu.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Simeoni alimwambia Maria, "Tazama, mtoto huyu amewekwa aangushe na kuwasimamisha watu wengi katika Israeli, awe alama inayoleta ubishi, kusudi yaonekane wazi mawazo ya mioyo mingi. Nawe mwenyewe upanga utachoma moyo wako."
Tuombe. Ee Yesu, katika njia yako ya msalaba, upanga wa uchungu ulichoma moyo wa mama yako alipokuona wewe mtoto wake umevikwa taji la miiba na kuchukua msalaba wako. Tunakuomba watulize mama wanaoona uchungu sababu ya mtoto wao mgonjwa. Tusaidie na sisi tuwe na moyo wa kushirikia mateso yako na ya mama yako unayeishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya mapendo.
Nakupenda kwa moyo wangu wote na kuliko vitu vyote, kwa sababu wewe sana kupendwa sana. Nawapenda tena watu wote kama mimi mwenyewe kwa mapendo yako.
Uturumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Simoni Mkirene, wakunifuata, wakunifuata, aja nifuate twende, ajibebeshe msalaba, wakunifuata, wakunifuata.
Kituo cha sita. Mwanamke mtakatifu anampanguza Yesu uso wake. Tunakuabudu we Yesu Kristo na tunakusifu.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Hakuwa na uzuri wala wangavu wa kuvuta macho yetu, wala hakuwa na umbo safi la kumpendeza. Alidharauliwa na kuachwa na watu, yeye mtu wa huzuni aliyezoea kuteswa, sawa na mtu mwenye kuepukwa na watu. Alidharauliwa, wala hatukumuheshimu hata.
Tuombe. Ee Yesu, ulisema yote mnamtendea mmojawapo katika hao ndugu zangu walio wadogo, mlimtendea mimi. Tunakuomba vile kama mwanamke yule alivyokuonyesha mapendo akipangusa uso wako, tukutumikie kwa mapendo katika watu wenzetu, unaishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya matumaini.
Yesu anaanguka mara ya tatu. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Alipotendewa vikali, yeye alinyenyekea, wala hakufunua kinywa, kama mwana-kondoo anayepelekwa kuchinjwa, kama mwana-kondoo anayenyamaza mbele ya wenye kukata manyoya yake, hakufunua kinywa. Ameondoshwa, amefungwa, amehukumiwa. Nani aliyeshughulika na mwisho wake? Amekataliwa mbali na nchi ya wazima, amepigwa kwa ajili ya uovu wa taifa lake.
Tuombe. Ee Yesu, wewe usiye na kosa, ulikubali kutendewa vikali na kuteswa na kupelekwa kuchinjwa kama mwanakondoo, wala kufunua kinywa. Tunakuomba tufundishe sisi kufuata mfano wako na kuvumilia magumu na matukano ya watu bila kunungunika na kuacha kisasi tukitendwa vibaya, ili tushinde maovu kwa kutenda mema, unayeishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya imani.
Mungu wangu, nakusadiki, nayasadiki tena mafundisho ya Eklezia Katoliki, kwa sababu wewe ni ya Mungu, hauwezi kudanganyika wala kutudanganya.
Uturumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Amen.
Waligawa nguo zangu kati yao wenyewe
Na kanzu yangu wakaipigia kura.
Waligawa nguo zangu kati
Wakaipigia kura.
Waligawa nguo zangu kati yao wenyewe
Na kanzu yangu wakaipigia kura. Mungu wangu yo, Mungu wangu yo, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Mungu wangu yo, Mungu wangu yo, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
Waligawa nguo zangu kati yao wenyewe.
Kituo cha 11. Yesu anasulubiwa. Tunakuabudu wewe Yesu Kristo na tunakusifu.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Wakamsulubisha Yesu, wakakaa chini, wakamchunga pale. Juu ya kichwa chake wakaweka mashtaka yake: huyu ni Yesu, mfalme wa Wayahudi. Hapo wakamsulubisha pamoja naye wevi wawili, mmoja kuume, mwingine kushoto. Nao walipopita njiani wakamtukana wakitikisa vichwa vyao na kusema, ewe uliyebomoa hekalu na kulijenga tena kwa siku tatu, Jiokoe mwenyewe kama ndiwe mwana wa Mungu, ukashuke msalabani. Nao wakuu wa makuhani wakamcheka pamoja na waandishi na wazee, wakisema, amewaokoa wengine, kujiokoa mwenyewe atashindwa.
Tuombe. Ee Yesu, kabisa mapenzi ya Baba yako na kuwatii watesaji wako waliokusulubisha na kuvumilia mateso makali ya msalaba na matukano ya watu, tunakuomba tufundishe sisi kushika mapenzi ya Baba na kupenda amri zake na kuvumilia magumu ya maisha bila kunung'unika. Naishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya matumaini. Uturumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Bwana wangu.
Alikufa mtini nipate wokovu kutoka kwa Bwana. Alikufa mtini nipate wokovu kutoka kwa Bwana. Walimtesa, piga mijeledi na mate wakamtema, na makofi wakampiga.
Msalabani. Tunakuabudu we Yesu Kristo na tunakusifu.
Karibu na msalaba wa Yesu walikuwa wakisimama mama yake, dada wa mama yake, Maria wa Klopa na Maria Magdalena. Yesu alipomwona mama yake na yule mfuasi aliyempendelea anasimama karibu yake, akamwambia mama yake, "Ee mwanamke, huyu ndiye mwana wako." Na tangu saa ile yule mfuasi akampokea kwake. Kisha Yesu akijua kama yote yamekwisha kutimia, ili andiko litimie kabisa, akasema, "Naona kiu." Yesu alipokwisha kupokea siki, akasema, "Yametimia." Akainamisha kichwa, akatoa roho.
Tuombe. Ee Yesu, ulitaka Mama Maria ashirikie mateso yako, akisimama chini ya msalaba wako na mbele ya kufa ulimtoa awe mama yetu ili ashughulike nasi kwa mapendo ya mama. Tunakuomba tupatie sisi kushirikia mateso yako pamoja naye, na kwa msaada na maombezi yake tuongeze kazi yako ya ukombozi, tukifanya kazi ya kitume kati ya watu wenzetu, unaishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya kutubu. Uturumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Tatu. Yesu anashushwa msalabani. Tunakusifu we Yesu Kristo na tunakuabudu.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Kwa maana ilikuwa siku ya matayarisho, Wayahudi walimwomba Pilato miguu yao waliosulubiwa ivunjwe na miili iondolewe. Wakaja askari wakamvunja yule wa kwanza miguu, tena yule wa pili aliyesulubiwa pamoja na Yesu. Lakini walipofika kwa Yesu, wakiona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu, lakini mmoja wa askari alimchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Baada ya hayo, Yosefu wa Arimatea akamwomba Pilato ruhusa ya kuondoa mwili wa Yesu. Pilato akampa ruhusa. Basi akaja akaondoa mwili wa Yesu.
Tuombe. Ee Yesu, moyo wa Mama Maria ulichomwa kwa upanga alipomwona askari anakuchoma ubavu kwa mkuki, na kisha alipokea mwili wako ulioumizwa vibaya. Tunakuomba tufanyizie, tusharikie moyoni uchungu na mateso ya mama yako, na pamoja naye tutimize ndani yetu yaliyokosekana katika mateso yako, tukitolea taabu na magumu yetu kwa ajili ya wokovu wa dunia, unaishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya matumaini. Uturumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani. Kituo cha 11. Yesu anasulubiwa. Tunakuabudu. Kituo cha 10. Yesu anavuliwa nguo zake. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu.
Askari walitwaa nguo zake Yesu, wakafanya mafungo mane, kwa kila askari fungo moja. Wakatwaa kanzu yake pia. Kanzu haikuwa na mshono, ikawa yote mfumo mmoja tokea juu.
Kwa hiyo wakaambiana, tusipasue, lakini tuipigie kura, itakuwa ya nani? Litimie andiko lisemalo, waligawa nguo zangu kati yao, wakaipigia kanzu yangu kura.
Tuombe. Ee Yesu, ulipovuliwa nguo zako, vidonda vyote vya kupigwa mijeledi vilifunguliwa tena, nao uliteswa vikali katika mwili wako wote, tupate kulipa dhambi za washerati. Tunakuomba tupatie sisi nguvu ya kushinda tamaa mbaya, ili tuishi katika usafi wa mwili na moyo, naishi na kutawala milele na milele. Amen.
Sala ya mapendo. Uturumie Bwana. Roho za marehemu zipate neema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Amen.
Kituo cha 14. Yesu anazikwa kaburini. Tunakusifu na tunakuabudu Yesu Kristo.
Akaja pia Nikodemu, yule aliyemjia Yesu usiku kwanza, akaleta mchanganyo wa manemane na udi. Wakatwaa mwili wa Yesu, wakafunga vitambaa pamoja na yale manukato ya kuzikwa kwao Wayahudi. Pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na katika bustani kaburi jipya, wala hata mtu hajatiwa humo bado. Humo basi wakamweka Yesu.
Tuombe. Ee Yesu, ulisema mbegu ya ngano inayoanguka katika udongo isipokufa inakaa peke yake tu, lakini ikifa inazaa matunda mengi. Tunakuomba utufanyizie tuwe tayari kujitoa kabisa kwa ajili yako na kukutumikia mpaka kufa katika watu wenzetu, unaishi na kutawala daima milele na milele. Amina.
Tunaendelea na utaratibu wetu wa kuingia, tukianza na watoto, wape nafasi waingie kwanza, kisha watoto. Tunaanza na watoto, tunaanza na watoto, tumwanja na baduwe, tumwanja na baduwe. Ona watoto kule wabeba kule, wale watoto.